Adha tunaikutana nayo ni maisha kupanda, maisha ya vifaa kupanda, vimepanda kiasi kwamba asilimia kubwa mabasi hayaingii Malinyi mjini, yanaishia Misegese, ambapo kwenyewe sasa kutoka Malinyi mjini kuja Misegese wanatumia tena nauli ambayo shilingi 10,000 kutoka Malinyi mjini kwenda Misegese.
Kati ya njia panda Songea na Malinyi mjini ama kutokea kule Ugara hospitali kwenda kule Malinyi mjini, kwa sababu maeneo yote yamekatika, maji yamekata barabara kwa upana wa mita 100 zimekata maji, hakuna njia ya kupita kwa njia ya magari. Tunapita kwa njia ya pikipiki, mnaweza kuona daraja ile ya kutengeneza kwa mikono ya wananchi wenyewe wamejitolea kufanya kazi ile, wamesaidia kuweza kufanya mawasiliano, angalau vitu viende. Huduma zimekuwa ngumu sana.
Itakapokuwa inafika Jumamosi ya wiki inayofuata, make wiki moja, magari yaanze kupita hapa kwenda Malinyi, na nina hakika hilo watalifanya. Wiki kabla ya Jumamosi ijayo magari yaende tuweze kurejesha. Wakati huo tunatafuta fedha ya kujenga daraja la kudumu, lakini tuwe tumerejesha mawasiliano.
Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusu kurejesha mawasiliano haya ndani ya wiki moja, na sisi tumekwisha jipanga. Tumeanza kurejesha tangu Lupilo tunakwenda, lakini sasa hivi hapa kazi tunafanya sasa hivi ni ndani ya siku 2 tu tumeshafanya hizi.